Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum biihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi almushahid, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni min adhkari alqurania, dhikri au aya zilizokuja kwenye Qurani twazisoma tilawatan, lakini humo humo ndani mna adhkari na mna dua. Tutakiwa tukizisoma tuhudhurishe mioyo yetu kwamba tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Halqa yetu ya leo inazungumzia alistighfar. Tunazungumzia alistighfar, istighfar. Allahu akbar. Min adhkari alquraniya alazima alistighfar. Wastaghfir lidhanbik, taka msamaha kwa Mola wako. Na hizi imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema sallallahu alaihi wasallam, yaqulu la rabbuhu, Mtume anaambiwa na Mola wake, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu na kufunguliwa kwa Maka ikawa ni mji wa Kiislamu. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillah, kisha baada ya Maka kufunguliwa ukawaona watu sehemu mbalimbali wanasilimu, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, tena afwaja, makundi kwa makundi. Ukiona hali hiyo, fasabbih bihamdi rabbik, msabbih Mola wako, wastaghfiruh, na ulete istighfari kwa sana, innahu kana tawwaba, yeye kwani ni mwingi wa kubali toba. Ikhwan, akhi almushahid, ndugu yangu ambaye unashuhudia kipindi hiki, wallahi miongoni mwa dua kubwa ni alistighfar. Istighfar yaondoa kila dhiki, bali asema hata anna Allah subhanahu wa ta'ala jaala yani min istighfar mambo yafuatayo. Ukidumu na istighfar, astaghfirullah, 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 kuna maajabu makubwa. Wanawazuoni wameandika baadhi ya maajabu ya istighfari hapa. Naomba ndugu yangu mtazamaji tuwe pamoja uziangalie. La kwanza, alghaithu almidrar, ni mvua za misimu maalumu. Sio mvua ikija yaja na radi, mvua ikija inakuja na mafuriko, mvua ikija inakuja na upepo mkali. Mvua hazijulikani misimu. Mvua zikija zaja na joto, zaja na gharka. Lakini hii alghaithu almidrar ni mvua zinazokuja na misimu maalumu. Ya kwanza hiyo. Mbili, faida ya istighfar, salahu dhurriya, tunapata watoto wema, kizazi kizuri kupitia istighfar. Allahu akbar. Tatu, miongoni mwa faida za istighfar kusema astaghfirullah, arrizqul halal, pia tunapata chumo la halali ambao ulimwengu wetu wa sasa tumekosa kula chumo la halali, na ndio maana sisemi labda ndio sababu, lakini maradhi yamekuwa mengi kwa sababu tumboni twatia dhulma. Dhulma, usisikie bwana, dhulma inaathiri mpaka afya zetu, bali inaathiri mpaka vizazi. Riba, sijui kamari, sijui watu kuna sijui kuna kubeti na mambo mengine. Zote hizi ni katika biashara au katika vyakula au chumo la haramu ambalo athari yake tunaona leo hakuna mzima hata mmoja. Unayemuona achechemea, na ambaye hachechemei basi ujue apumua juu juu kama vile aogelea. Umeona? Kwa hiyo arrizqul halal, pia istighfar unapata riziki ya halali. Pia alhadaiq alghanna, kwenye istighfar kuna albasatini alfaiha. Ukitaka kuyajua hayote yote yamekusanya katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Nuhu yad'u qauma, Nuhu alipokuwa anawaambia watu wake baada ya kumwasi na kumkimbia, aliwaambiaje? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu akaambia waja wake, wale watu wake, akaambia basi kwa hayo yote mlioyafanya, astaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara. Kwa yote mlionifanyia hayo na mliomfanyia Allah, mkileta istighfari Allah atawasamehe. Alafu angalia baada ya istighfari yaliyotajwa baada ya hapo, akasemaje? Yursilis samaa alaykum midrara, atateremsha msimu, mvua za misimu maalumu. Halafu wayumdidukum bi amwalin, alafu atakujazieni mali. Alafu wabanin, na pia mtapewa watoto.
Wayaj'al lakum jannati waj'al lakum anhara, mtajaliwa mabustani, mtajaliwa na mito, kila aina za neema mtajaliwa nazo, lakini chanzo kikubwa ni alistighfar. Akhi almushahid, hata kama hauna mtoto, ndio maana yake, hata kama hauna mtoto, kwa sababu tumeona hapa yursilis samaa alaykum midrara alafu wayumdidukum bi amwalin wa banin. Kwa hiyo kumbe istighfari hata kwa wale ambao watu ambao wamekata tamaa hawana uzazi, dumu na istighfari, kwa sababu aya ndio inatuambia wazi. Sasa wewe labda kama una vitu vingine waviamini, na Allah anatuambia fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Kwa hiyo hata kama wewe ni umekata tamaa na uzazi, basi Allah anatuambia wayumdidukum bi amwalin wa banin, Allah atatupa mali na watoto. Tudumu na istighfari, Allah atatuondolea kila dhiki na kila balaa. Tuishie hapo, tukutane katika halaka inayofuata. Nikuage mtazamaji wangu, nikwambie salamu alaykum.